من الشaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'du, ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado tunazungumzia bado mada yetu ya masahaba, tunazungumzia mada yetu ya masahaba. Na kwa nini tunazungumzia mada hii ya masahaba? Tunairudia tena sehemu ya pili. Tunairudia kwa sababu sisi tunataka, Bilal Online TV inataka kwamba Waislamu wote wawe kitu kimoja, waungane wawe kitu kimoja, kama alivyosema Rabu wetu, waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu aidini, wala tafaraku, na wala msifarikiane. Allah katumia kwamba msifarikiane kwa sababu alijua kwamba tutagawika kitabia, tutagawika kielimu, tutagawika kimaarifa. Lakini pamoja na hayo yanaweza yakatokea pia matatizo, lakini hayo matatizo yatakayotokea na asbabu zitakazotokea zisitufanye sisi tukagawika. Lazima tuwe pale pale, waktasimu bihablillahi jamia, tukamatane wote wote, tukamatane wote. Na tulitoa mfano katika YouTube yetu iliyopita. Wanaweza kuwa ndani ya familia, watoto wengine wakawa watukutu sana, au wote wakawa wazuri, lakini mmoja akatokea kuwa mtukutu sana. Lakini huyu mtukutu pia kwa kuwa yumo ndani ya familia anavumiliwa, haiwi ndio sababu ya kutupwa nje au hawa watukutu wakatupwa nje ikawa hii familia ikasambaratika, haiwi hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyotaka na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusifarikiane. Pamoja matatizo yatatokea, tutagongana, tutapishana katika baadhi ya mambo, lakini ikhtisami iwe pale pale. Waislamu udugu wao uwe pale pale, umoja wao uwe pale pale, waipeleke dini ya Allah mbele. Sasa tunazungumza hii kwa sababu tatizo kubwa linalotufanya sisi tunashindwa kushirikiana kuwa pamoja, sababu kubwa imekuwa ni maswahaba. Maswahaba hawa upande huu wanasema wamewatukana maswahaba, hawawapendi maswahaba, wanawadofu maswahaba, sijui kama vile maswahaba wanavyozungumzwa, ndio tulivyozungumza, wanazungumzwa kama vile wao ni maasumina, hawana madhambi, hawastahili kuguswa. Sasa tumeona lazima tufafanue, tuwajulishe watu kwamba hawa masahaba, kwanza limetumika neno sahaba kwa sababu ni marafiki wa Mtume, si vengine, marafiki. Kwa hivyo wewe kama unafikiria, ukisikia sahaba unafikiria kuna jambo kubwa, ni rafiki. Na tulishasema kwamba rafiki ana mambo mawili. Rafiki jambo lake la kwanza anaweza kuwa rafiki, lakini pia rafiki ana jambo la pili, anaweza kubadilika akawa adui. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anamwambia Mtume, humul aduun fahadharhum, hawa maswahaba zako hawa wengine ni maadui kwako. Tena aliposema adui, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tizama kaingiza tena fahadharhum. Mtu ukishamwambia adui, mwenye akili timamu, ana akili, mwenye busara, ukimwambia bwana huyu ni adui, inatosha, ile tahadhari atachukua mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu katilia mkazo, aduun fahadharhum, hawa ni maadui na tahadhari nao. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, unaposikia masahaba ndio ukumbuke kwamba ala, kumbe ndani ya masahaba kulikuwa na maadui wa Allah. Tusije tukawa sisi tunagombana, kumbe tunagombana kwa sababu wanaotugombanisha sisi ni hawa maadui. Kwa sababu wote kama wangekuwa wema, wote wangekuwa wema, hatungegombana sisi. Lakini tunagombana, tunapishana, hatuelewani, umoja haupatikani kwa sababu kuna kundi wanafikiria hawa wote ni wema, wakati Mwenyezi Mungu kasema humul adui, ni maadui. Na sio ni maadui tu, lakini fahadharhum, Mtume kuwa na tahadhari nao. Kumbe sisi wakati mwingine tunaweza kuwa tunahitilafiana, hatutaki umoja kwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawataja kwamba ni maadui, lakini sisi hatuelewi. Na wale maadui zetu wa sasa wanajua kwamba hawa ni maadui, lakini hawafahamu, wanafahamu kwamba sisi hatufahamu. Kwa hivyo wao wanatumia kipengele hicho hicho, tunapambana wenyewe kwa wenyewe kwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema hawa ni maadui. Na tunarudia tena pale pale pale. Tunarudia pale pale kwa Masjid Dhirara, msikiti wenye madhara. Mwenyezi Mungu alisema msikiti wenye madhara. Msikiti wenye madhara.
Sio msikiti ndio ulikuwa na madhara. Wale waliojenga msikiti ndio waliokuwa na madhara. Lakini inatajwa msikiti wenye madhara kwa sababu gani? Kwa sababu huu msikiti ndio ile uliotengenezwa kwamba ndio sababu auliwe mtume. Na waliopanga mpango kwamba mtume tumuue walikuwa masahaba radhiallahu anhum. Hawa ndio waliosema tutamuuaje huyu mtume? Tena wale ambao wanaoaminika, sio hao wengine wa akina Kuru wa chini, wale wenyewe waliokuwa juu. Kumbe wako naye si kwa sababu wanataka dini, wako naye kwa sababu wanamfanyia mbinu na hila. Wamakaru makaran wamakarna makaran, wao wanafanya vitimbi ili wamuingize ndani ya laini mtume, wamuue ndani ya msikiti. Maswahaba radhiallahu anhu, au tukitaja tunasema radhiallahu, hawa ndio waliopanga mpango wajenge msikiti, halafu mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kuja kuifungua wampige wammalize kwa panga. Kwa hivyo kumbe kulikuwa kuna watu wamo jirani na mtume, lakini ni maadui. We ufahamu hivyo sasa. Tena maadui wakubwa, manake uadui mpaka ukifika hatua kwamba tumuue, basi ujue hawa watu walikuwa na azima mbaya na kubwa sana. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hali, na hawa waliotiania kwamba tumuue, hili genge hili lilikaa tena. Tizama maajabu yaliyotokea, mpaka inafika wakati kwamba sasa mtume kashaingia ndani ya laini, lakini mtume hajui kwamba hawa watu hawa, huu msikiti wameutengeneza siku ya kuifungua wakuwe, mtume hajui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kinachofikishikana kwake. Allah anajua kwamba msikiti huu unatengenezwa na hawa majitu haya wanatengeneza ili mtume siku ya kufungua akiingia kibla wamzonge kwa panga wamkate kipande kipande. Ni masahaba. Na tizama azma yao ilivyokuwa ya hatari, mpaka ishafika muda kwamba sasa mambo yanataka kutengenea, ile siri haijulikani na yoyote, anajua Mungu pekee yake. Ina maana azma yao na namna walivyojipanga walikuwa wote kitu kimoja. Leo tutizame katika mfano wa Firauna. Firauna alikuwa mtu kule katika Firauna alikuwa ameficha imani yake. Qur'ani inasema alikuwa mu'min kaficha imani yake. Huyu mtu ambaye aliyeficha imani yake, baada ya kuona kwamba Mtume Muhammad huyu Nabii Musa sasa kapangiwa akamatwe auawe, alifanya kila njia amjulishe Nabii Musa kwamba bwana we sasa hebu kimbia hapa, unataka kuuliwa sasa wewe hapa, mpango aliokupangia Firauna ni wa kukuua, kwa hivyo kimbia, tafuta mahali uende. Sasa huku kapatikana angalau mmoja aliyemshitua Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam akimbie. Lakini ndani ya mfumo huu wa makafiri wakati huu, maswahaba makafiri ambao ndio waliopanga mpango wa muue, lakini walikuwa azma yao kubwa mpaka inafikia hatua hii hakuna hata mmoja aliyochomoka akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuna mpango hapa, watu wanataka kukua, kimbia. Hakupatikana hata mmoja. Tizama azma yao ilivyokuwa, tizama namna zao walivyoshikamana. Hawa ni watu wa kwamba sisi tugombani kwa ajili ya watu wa namna hii. Waislamu, waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Lazima turudi na lazima tujue hapa tulipofikishwa, waliotufikisha kina nani. Mpaka inafika azma hii, wallahi mtume hajui, kaja kujua kwa kuamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu naye kama jambo hili hakutaka kulijulisha kwa mtume, basi ingekuwa tabu sana, wangemmaliza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala na akamhifadhi, akamwambia hawa watu hawa sasa wanataka kukuua kupitia humo ndani ya msikiti, kwa hivyo akili kichwani mwako. Mtume akasema huu msikiti tunavunja, na hapa ulipo msikiti huu tutatengeneza jaa la kutupia taka. Ukavunjwa msikiti. Baada ya kuvunjwa msikiti, pale penye msikiti pakawa ndio mahali pa kutupia takataka. Lakini je, hawa wenye mfumo huu, Qur'ani haionyeshi kwamba waliadhibiwa. Walitakikana hawa waadhibiwe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuwaadhibu. Na mtume kama tunavyofahamu, mtume alikuwa na huruma sana na watu wake, alikuwa na huruma sana na watu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo wakati mwingine wanajulikana na walikuwepo na Mtume, genge hili kaondoka yeye, kafa yeye, kaliacha. Tuelewe hivyo. Na mfumo huo uko mpaka leo haukukatika, na kazi inayofanywa ndio hii. Kazi inayofanywa ndio hii tunayoiona duniani. Watu wanauliwa, watu wako tayari kwa vyovyote waue mpaka watu wao. Leo naona Israeli inaua mpaka vijana wake, Marekani inaua mpaka vijana wake, lakini wanasemaje? Kwa sababu wanataka huu Uislamu usiwepo. Kundi ni lile lile. Sasa wewe jitizame, uko katika kundi gani? Wale watu walibakia na wale katika kundi hilo ndio ukisikia wameua Sainali, wameua sijui nani Hasani, wameua Huseni. Kundi ni hili hili. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Hatari ya kutaka dunia ni hivi. Leo Marekani kwa sababu anataka aitawale dunia, uchumi wa dunia uwe katika mkono wake, yuko tayari mpaka vijana wake kawatia jeshini, kawapeleka. Hawapigani kule eti kwa sababu ya kutaka heshima ya Marekani, ili wala wanaopigana nao hawapigani nao kwa sababu wanataka kuivunja Marekani. Minkum man yuridu dunya. Adunya ka jaufu. Hapapatikii dunia isipokuwa nani? Hapapatikii dunia isipokuwa muovu tu, mbwa tu ndio anapapatikia. Kwa nini Mtume kasema hapapatikii dunia isipokuwa mbwa? Kwa sababu akishafikia mtu kutaka dunia, basi anaweza kuua hata watoto wake. Hana imani tena, anavutika kama mbwa anavyovutika na mzoga. Kwa hivyo huyu matashi yake yanakuwa makubwa. Kamnyang'anye mzoga, mpelekee fimbo mbwa kumnyang'anya ule mzoga wake anayekula. Utizame kimbembe, utizame tabu atakao kumwakia. Hii ndio sifa. Kwa hivyo kundi ni lile lile na watu ni siasia na Uislamu ni huu huu. Kwa hivyo yanaendelea yale yale. Watu waligawika sehemu mbili tu, hakuna sehemu tatu. Wako watu waliokuwa upande wa Mtume na wako watu walikuwa upande wa makafiri. Hawa tunazungumza masahaba, Nikisema watu usifikirie, kuna masahaba walikuwa upande wa Mtume, kitabu wa Ahlulbaiti, na kuna masahaba walikuwa hawataki, wamo mule ndani ili wapate urahisi wa kuweza kuua Uislamu. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo Mtume tunasema alikuwa na huruma. Manake unaweza kujiuliza vipi ili kundi lipo na Mtume kaliacha. Na ilifika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwaombea watu wake maghfira. Mwenyezi Mungu anamwambia hata ukiwaombea hawa maghfira 70 mara, uwaombee maghfira hawa 70 mara, la naghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hata waghufiria hawa. Kuna watu ndani ya hawa masahaba, ndani ya hawa watu ambao sisi tunasema ni Waislamu, ndani ya hawa watu ambao tunagombana sisi kwa ajili yao, Allah anasema, anamwambia Mtume kwamba hata ukiwatakia maghfira mara 70 hawa mimi siwasamehe. Wamefanya nini watu hawa mpaka maghfira ya Mtume mara 70 pia isikubalike? Wamefanya nini? Hawa ndio waliotaka kumuua Mtume, na kundi liko lile lile na mpaka leo liko hapo hapo, na wale pamoja na hawa ambao wanaoshirikiana na kundi hili mpaka leo ni watu wa moyotoni. Na ingekuwepo Mtume hata ingewaombea maghfira mara 70 hawa hawasamehewi. Kwa hivyo mtu yoyote asiyetaka kuunganisha Waislamu kwa sababu ya hawa, eti hawa bwana tumeambiwa sisi bwana hawa wako sisi ni watu wa kuwataja wa masahaba. Leo utamkutia mtu eti anapiga kelele sahaba fulani, sahaba fulani, yeye mwenyewe hata hajijui. Ala, sahaba tunawapigia makelele sio hawa. Hawa sio masahaba kupigia kelele hawa. Hawa ni masahaba. Hawa sio masahaba ambao wakuwanyamazia kimya. Hawa ni masahaba ndio wakuwapigia kelele, kwa sababu nia yao ni hii. Na Mtume kaambiwa hata ukiwaombea maghfira mara 70, la yaghfira Allahu lahum, Allah hawasamehe, hawasamehe. Kwa hivyo wewe jitizame, uko katika kundi gani? Kwa sababu kundi hili tangu wakati huo mpaka hii leo liko pale pale na linafanya kazi ile ile. Leo wewe utaona tu, utasema tu wanawaua wa Palestina. Kwa nini wanawaua? Leo utasema hawaitaki Irani, na washasema hatuitaki, lazima tuondoshe dola ya Kiislamu. Ndio maana tunakwambia Tangu wakati ule mpaka sasa kundi lipo hilo linashikana kipeto kwa kipeto, mkono kwa mkono. Nia uondoke Uislamu, kwa sababu Uislamu unaleta haki, Uislamu unaunganisha watu, Uislamu unapingana na batili. Kwa hivyo hawa watu wa batili hawawezi kufanikiwa mpaka Uislamu uondoke. Ukiondoka Uislamu, wao tayari watafanikiwa. Kwa hivyo wako tayari kutoa watoto wao. Leo ndio unaona Wayahudi wangapi wameshafariki. Kila ukitizama vioo huko picha unaona majeneza yanakwenda. Sasa hawa watu wanapigania nini? Kilichowapeleka kule Mashariki ya Kati kitu gani? Wao wako kwao. Yuko mtu aliwafuata kwao akamwambia msiabudu hivi, lazima muabudu kama tunavyotaka sisi, hakuna lakum dinukum wali dini. Lakini wako tayari kuua watu wao, wako tayari kuua watoto wao. Akina mama sasa wanalia tu, wanapelekwa airport, wanaambia haya, mzogo balaa yenu kazikeni. Kawapeleka Putin, kawapeleka nani, Netanyahu, na bado wanatengeneza wengine wapelekwe na hawajali. Umarekani wanasema wameandamana na Israeli wameandamana. Tena kuandamana kwenyewe maandamano ambayo hayajawahi kutokea tangu kuiumbwa ile Marekani, hayajawahi kutokea maandamano yanayotokea leo. Watu hawataki vita. Wao hawajui maskini sababu ya vita. Hawa hawataki Uislamu. Wao hawa hawataki vita, lakini viongozi hawataki Islamu. Kwa hivyo mtizamo wao na wanavyotaka wao tofauti na hawa. Wamarekani hawataki vita, hawa hawataki Uislamu. Wakiwakubali kwamba hawa hawataki vita, tuache vita, maanake Uislamu utasimama. Kwa hivyo uadilifu utakuwepo, hapana atakayeonewa katika hii dunia. Kwa hivyo hawaelewani hapo. Kwa hivyo tunamalizia kusema hivi ndivyo walivyofanya. Na wale waliotaka kumuua Bwana Mtume, wale kundi lao lilibakia mpaka Mtume aliliacha, na ndiyo maana likaleta madhara makubwa. Sio madhara hapa tu, kundi hili liliingia Madina. Didi, tunamalizia, uelewe manake ndugu yangu, uelewe. Kundi hili la masahaba ambao waliotaka kumtia Mtume walitengeneza jeshi, waliotaka kumuua Mtume walitengeneza jeshi, tena jeshi kubwa. Madina kuna watu walikuwa washaamua waongozwe na kitabu, waongozwe na watu wa nyumba ya Mtume. Kundi hili lilitia jeshi Madina, likawaua Waislamu ambao wamekubali kuongozwa na kitabu, kuongozwa na watu wa nyumba ya Mtume. Waliwaua kwa maelfu, waliwachinja kwa panga kwa maelfu. Sio kuwachinja tu, bali pia waliwazini wake zao. Wale watu ambao wanaokubali kuongozwa na kitabu na kuongozwa na Ahlubaiti, basi wake zao, hili genge hili ambalo liliacha Mtume, genge hili ndio lililoingia Madina. Lilivyoingia Madina likatengeneza jeshi, likawaingilia wake za watu, wakaingia mabikira wa watu, wakaharibu, wakafanya uharibifu wa kila namna ambao kama ule mwingine unaofanywa hivi leo. Wanapoingia Mayahudi katika nchi za Wapalestina, nini wanachofanya? Na ndio wao walifanya, waliwaharibu wake za watu, wakaharibu mabikira. Walizaliwa watoto ndani ya zama hiyo, walizaliwa watoto wengi tu ambao nje ya nini, nje ya ndoa. Wale wanajeshi wakiingia, basi lete, kaa pale, vua nguo, fanya hivi, wanafanya. Lakini ni asahabu hawa, asahabu nabii. Kwa hivyo tuache ujinga, tuache tunataka kushikamana. Na tunaposema ukisikia wanatukanwa, wanalaniwa, ni hawa. Sio wale Mtume anasema minkum mayuridu dunya wa minkum mayuridu al-akhirah. Wanaotukanika wakati mwingine wewe hujui. Tumefahamana? Sio wale wanaotaka akhira. Hawa waliotaka kumuua Mtume hawa wanaowajua ndio wanasema hawa si watu. Sasa wewe unasemaje? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.